Nikwambie vitu ambavyo unavyo. Kwanza, nyosha mikono.
Let me tell you what you have.
Una mikono miwili, una macho mawili, una pua, una mdomo. Maanake una milango yako ya fahamu. Hizo zote ni hela. Ukiona unakaribia kulala na njaa, funga kwenye maombi. Bwana, kesho nipe watu kadhaa wagonjwa. Tena mtaani huko. Unaamka unapata word of knowledge, unamkuta mama anapita, kumbe anaenda kwa mganga wa kienyeji, kabeba 600,000, anampelekea mganga wa kienyeji na zawadi zawadi. Unamuona hivi unamwambia, mama, mbona naona kama unasumbuliwa na tumbo mwaka wa 6 hivi? Babangu umejuaje? Sasa Mungu amenionyesha. Alafu neno la maarifa inakuja hapo, naona kama unaenda kwa mganga. Ni kweli bwana, naenda kwa mganga. Sema sasa hebu twende kanisani nikakusaidie. Unakuja hapa unampiga pawa. Mimi nakuuliza tu, hizo zawadi alizokuwa anapeleka kwa mganga zitaenda kwa nani? Nikuulize, kama atakupa wewe utaenda kulala na njaa tena? Na ukiwa mjanja namna hiyo, sio kila siku unaenda mtaani una nani dili. Kwa sababu na yenyewe injili ni dili. Watu wanasema yule amefanikiwa. Hakuna anayefanya injili ya kweli akakaa na njaa, hayupo.